As an artist, yeah? Rihanna is overrated.
Come on, bro.
We acha man, tunaweza funga hata hii podcast saa hii.
Umesikia anti kweli?
Rihanna is overrated.
So huko Pipeline, wasee wana complain, ma residents, that ma sex workers sahii imefika point, unajua biz imekuwa mbaya, economy ni mbaya nini, so wasee wako kwa streets kwenda kuwapii kama vile inawakingi. So watu wamekuja close to a store na huko Pipeline wanabisha mlango. So wanabisha mlango, wanakuuliza form, unadai leo unalalia ngumi ama leo unadai ni of course, na anakuambia of course pesa ngapi na nini.
Una need.
So sahii watu wana complain, ma residents, ati oh, wanakuja wanabisha mlango nini nini. Is that really a bad thing? Confession, okay, you all got me, I love wamamas. Hizo paka mzee zinapenda maziwa we. Oh. Maziwa gani?
Ndio nimesikia ati wamadhe wazee leo kuna madhego ofisi alikuwa ananiambia ati mapaka wazee wanaitwa Thundercats. Which freaking nigga came up with the name Thundercats?
Thundercats.
Riches flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.
All right, 1 2 1 2, you know it is, you know the vibes. Welcome to a very special episode of the Sandwich Podcast. You're here with your boys, the Bad Boy Owen, Pep the Don Juan, Sauti wa Mama, Women's Rep 2027, and I'm here with my amazing co-hosts.
Ah, mwajua mi nimetoka Mombasani, kwa hivyo sasa kwa lugha ile ambayo nitakuwa nikizungumzia imebadilika.
Yeah.
Kwa majina mi naitwa George Nyamita, lakini wananiita Papito na nipo hapa. Hii ni episode nambari ya 270 na
Hey.
70. 12 or something.
Hey.
212.
Ni 212 ama
Hatuko
270.
2?
270?
Ah, hapana, hapana. Wewe kwani umemiss episode ngapi?
Ah, then we are jokers. But yeah, tuko inadi, unasemaje boys?
Yeah, of course, Tonio Gibbs ama ukipenda Black Diamond ama Black D. Nimeona wase wengi wanasema nisijite hiyo jina. Nitaacha J akiniambia si jiji.
Sikiza grao, man.
Nasikiza grao. Ama mtasema, ama mkipenda baba yao ama the visionary, kitu unataka kuniita iko sawa. Last time nimekujiwa na wase wa Luthuli wanauza ma TV Luthuli wako kwa DM yangu, wase wanajam.
Waje.
Wanataka ni take down your post juu nilisema story ya nini?
Bro, your video imeanza hadi kwa tribal warfare hapo kwa
Ya subscription.
Bro,
So watu wasema walalo.
comments.
kwa group za WhatsApp za business community tao tuna trend.
Pale niliona wase wanasema usiende kwa, yaani imekuwa tribal, Wakiuk na Wasomali. So wase wanasema mimi naendaga kwa Wasomali nini, mimi naendaga kwa, oh. Anyway, we are all Kikuyus, yeah.
We're all Kenyans.
Oh, we are all Kenyans.
We're all Kenyans.
We are all Kenyans.
But, I mean, yeah, technically.
Wewe acha.
We are all
Yeah.
I have a problem I needed to address today.
Africans.
Twende.
It is, in fact, I was very upset last week. So vile nilikuwa nimesafiri, so nikarudi nikisema hii ndio the first thing nataka kuaddress leo. In 2025, the good year of our Lord, men are doing birthday shoots. I'm talking about Tonio Gibbs.
Hey, lazima ningefanya bana, niko kazi bana.
Na anafanyanga kila mwaka wewe.
No, kila mwaka lazima nifanye because as long as bado ninapiga wera na wale watu, big shout out to Gilbis. Mimi no, by the no, skiza.
You don't need to use your birthday as an excuse for content. Brother, it's okay to do a birthday shoot.
Hapana, hapana, hapana.
But just own it as it is. What as a man, in fact, I want us to discuss things that I feel that, hey, me, my first, I don't think you should be doing a birthday shoot as a man.
Hapana. Kuna wanaume wafai kudu. Okay. Poleni wanaume, ni Council of Jodongo.
Wacha hata birthday shoot tuipeleke mbali, kucelebrate birthday yako na keki ni too feminine.
Oh my goodness.
Keki sasa.
Keki una do too much, man.
Bro, buy sembe.
Endo kule nyamcho na best wako. Una hii mambo keki nini?
Ah, wewe wacheni kutuwekea pressure hapa.
Photoshoot. Sasa uliambiwa photographer kama unipige picha za birthday
Kids,
Yeah.
hapo.
Hadi nikabai hiyo party popper.
and I hope this is the beginning of the episode, so I hope Byron utakumbuka. Please screenshot hizo picha za Kibz uziweke hapa. Because now I have to go look at them again to get angry afresh.
Hadi nilibai hadi party popper nikachafua ile mtaa nyumba kubwa.
Umeenda kutuchafulia Masaus kwa nini? Kibz ameenda kwanza, hata hiyo hata party pop hata haikuwa shida. It's the damn fake smile. The Hell, bana.
Hapana, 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 hapana. Come on, guys.
Nini ili inspire idea hiyo photoshoot?
Baba mzima, like literally.
Nini ili inspire idea hiyo photoshoot?
Unajua hata mimi sijaiona mzee wangu kama amewahi piga picha ya birthday. Ako na picha mingi. But hiyo photoshoot kitu ili inspire. Si ilikuwa birthday yangu tu. Na nilikuwa nataka ni post kitu. Na pia nilikuwa nataka kupost kitu ya Gilbey's. So nikasema wacha nifanye tu pamoja, two birds with one stone, watu wakiwish nini.
Two birds, one stone.
Unajua pia engagement ni muhimu.
So ukiturn 30 utadu.
Buda 30 kwanza nilikuwa nasema hata nyi bado ninge haya Mercedes nikae kwa S class nyuma, niekelee ngoma ya Toxic Lyrikali hapo.
Najua nili kitu ingine ama 30 utaenda solo trip.
Ah, hapana, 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 hapana.
Sasa hata solo trip ndo kwa mtoi. Ama unasema fuck the kids.
Unaweza, unasema some break from the family.
Wife yako anaweza jam mbaya.
Asiwezi enda solo trip. We kwanza unafaa kuapologize kwa watu wote juu ya ku disrespect Toxic Lyrikali.
Anaweza jam mbaya. Siku disrespect Toxic Lyrikali.
Watu walikula moto.
Watu wamejam.
Guys, all I said is after backbench and ndani ya S class, I'm not saying he's not good. I'm just saying let's not put him on S tier when he's a and I do well. He's doing very well.
Do you know Toxic Lyrikali right now is the most listened artist on Apple Music? Ameshinda hadi BN na hadi Burna Boy.
Hadi spot
Boy.
And I'm happy for him. That's all I can say then.
Kijana mbaya, big shout out to Toxic, man.
Big shout out to Toxic. Kwanza, I hope we meet him at Blankets this coming month.
blanket.
Because wait, yeah, in September 28th.
Hey, kwanza my baby Tems. September 28th.
Kwanza nataka nichukue leave ya 29th na 30th.
Na kuna list yo lineup. Na acha ni.
Ndio hiyo bana.
Hiyo list naweza waambia hata top of my head.
Oh,
Of course, Tems atakuwa hapo hivyo.
Tems, woo!
Toxic Lyrikali, Joshua Baraka, We Are Nubia.
Woo!
No, nani Joshua Baraka kuna ngoma yake, kuna ngoma yake mpya inaitwa Yeah, I Will Pass You the Lighter, inaitwa nini?
Sijui hiyo boys. I don't know Joshua Baraka, sijui nani.
Wrong Places. Hiyo ngoma Joshua Baraka ni mdope sana.
Mimi nachia wase najua.
Yeah, but pia We Are Nubia.
Shout out to We Are Nubia, those talented angels.
A major shout, big shout out to them, man. Yeah.
Walikuwa huku last week.
Zaituni wa Byron.
Zaituni Wamboi, kuna ngoma yake anaimba
Bro,
Bro, I think
ni tamu.
si
bro, Byron, no, I have to give it to you. Today I will give you your flowers. In as much as you're a horrible man, you know how to scout good artists.
Unajua kuscout.
Bro, we literally told We Are Nubia the same thing.
Kwanza mademu.
Like, yeye ndo alituput on kwa hao madem, akatuput on kwa Zaituni, akatu.
Ah, ah, mbona mwambia mama vitu kama hizo? Sasa Byron anajua kikoko kwa DMs. Do you want clips?
Hakuenda last week by the Hakuenda last week.
Do you want clips from your shoot?
Hukuona video walishoot ya TikTok wakiimba imba?
Bado
Haijapostiwa bado, itaenda
Ajabu
hajapostiwa.
Oh, hujapost.
sijaona. Then we have Zaituni.
Mingi mazee alikuwa amekaa hapa hivi mademu kando yake, nikasema hey.
We have obviously Toxic Lyrikali, this guy called Flyer Music, Billy Black and Chimano. So, guys,
Kuna hizo mambo ya two stages ama ni oh.
Onja onja na main stage.
so there's the Onja Onja stage. So ile time yenye msee kama Flyer Music atakuwa stage ama Chimano, tunaenda Onja Onja kusikiza Akoth Jumadi,
Oh, yeah.
Ni ukweli.
Endera, Gedi, Santa, Heribe, Boone, Corinne, Mr.
No, but yeah, juu wewe uwasikizi. Ni Biun.
Lou na DJ Paps. Unajua kuna artist wengine wanaekanga kwa lineup ndo mwende kwa Lou, mwende kwa bar.
DJ Pop.
Hapana, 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 wako na audience
But ni
Time ya kwenda kubuy food nini hiyo ndo.
yao.
apart from Blankets kuleta wasanii wakubwa, napenda venye MDQ na the team always wana aspire kuleta hao wasi upcoming.
Can I now say something controversial as a follow-up to one of our discussions we had a while back about
Their ticket.
Yeah, alafu tutarudi kuongelea Tems, hatuwezi acha ipite hivyo na tujaongelea Tems.
tickets and events? No, sio ndo nataka ku bring up your stuff. So in regards to this, the last time we argued about events, I think this blanket is too cheap for having Tems and this other artist there.
Nigga, come on, man.
Yo, ni ukweli though.
No.
Thank you for
Ni ukweli, I feel kind juu na imagine booking fee ya Tems pekee.
No, skia, the first, skiza. No, here's the thing. The first round of tickets ni 3K.
Isha.
Zimeisha.
Zimeisha. Ah, so sahii ni 4K. Na nimeona watu walipa mdogo mdogo pia wameshikiliwa hapo.
1500, 3K
So 1500 mara tatu ni 45.
Again, like I said,
2000 mara mbili ni 4K.
experiences should be for everyone. But bro, when Tems, generally, I love blankets. You guys know I've always vouched for blankets and everything. I don't think Tems is a blankets artist. Tems is, can I, let me say why.
Ah, come on, man.
Let me say why. Let me say why. Tems is too big for blankets.
No, you can't say that.
Ah, gee.
Tems anataka show yake Uhuru Gardens yenye tunaekewa ma upcoming. Una get kile nasema? Like,
Yeye ndo main artist.
tunaekewa watu nini?
So unajaribu kusema watu watajaa time ya Toxic Lyrikali kuliko Tems.
Never ever. But Toxic, not that I didn't want to say, not that I wanted to say, but sasa now that you're forcing me.
Ila kwa hivyo though.
Unajua sasa, like I said, wala time ya kwenda loo kwa bar, nini, Uende buy
Hakuna wenye watu Utaenda new type ya
Hapana, hapana, watu
food nini,
Toxic.
watakukujia.
uangalie ma exhibition, au ndo maartist wa hizo magidhaa.
Hakuna Toxic kwa sababu atajaa.
Lakini Toxic kwa sawa tajaa. So kwanza unajua ule jamaa kwanza atatuletea wepesi. So, but I genuinely think, and please let me know in the comments. Again, this is a tipsy episode, but listen.
A very tipsy episode for Nyamita.
Listen, I think Tems is genuinely too big for Blankets. The reason being, Blankets has always felt like it's an intimate setting. You guys know that we've all been to Blankets and you know what I'm talking about. Like hiyo setting ya like mna chill, mna drink pole pole, ni mziki nini, it's like hakuna ile kitu ya oh kukimbia stage nini wase. Bro, Tems is way past that, bro. This is a global
But
Si
artist, bro.
why?
labda Blankets inataka kutransition kwa bigger festival sahi.
Yeah.
Na ndio the first artist kwa hiyo.
And I support them, but I'm just saying maybe it's coming from a point of wanting to get keep of what we've been used to, because
Yeah, hutaki watu waende tu juu mazee unataka kuikula solo.
manze numbers zikae tu fit. Nyose mlikuja Blankets yenye nani alikuwa? Bien, ile ya December 23.
Ah, hapana, hiyo siko.
Ba.
Bro, the numbers were insane. Like hata haungefika time walisema Bien karibu kuna vile wana announcing the next artist.
Yeah.
Da, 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 Bien. Bro, unaona like a flock of people tu inasonga hivi. Wase wameenda, like the numbers were insane. So I can only imagine for Tems, something like Tems. And I'm very happy for Blankets. I hope they make insane sales because I mean we also hope we do something with them. Juu ya kitu kama Tems, you know there's people from Uganda who are going to fly in. Same thing they did for, ilikuwa ni artist mgani alikuja watu walifly?
Yeah.
Ni Solfest hata.
I think so. Probably.
Kuna artist alikuja wasa walikuwa wametoka nini wakikam wana
Bana.
Ilikuwa na Bana.
Burna Boy. Yeah, Burna Boy. Like she's almost on that level for Burna Boy where like numbers are going to be crazy.
Grammy Award winner, man.
Hisi ni kaa ile time
So unajua vile watu walikuwa shakasirikianga Blankets ati Blankets iko expensive. Kwanza hapo leo wangaanzia ticket 6K.
mi na feel actually say hii ni kaa ile time Coachella ilileta Beyonce ikaitwa Beychella, like kuna ule msanii anakaa, yani inakuwa event inaitwa kama Blanket and Tems.
Wenyewe watu. Sahii unajua literally unajua sasa sahii ile level hao sasa wameingia sahii sijui wataleta artist mgani next.
Blank Tems. By the next sijui uni
The bar is high.
Next walete mtu akwe ambitious alete Central Cee mazi. It's time to move on past our Afrobeats artists na amapiano DJ.
Cinch. I agree. Lakini me all I
Si ati ni wabaya, of course wako na target audience yao, wanauza ticos mob ka shit. But tutry hata hawa wasanii wa UK and shit. Tulikuwa on the right track na NSG wakapotea.
Yeah, kio event NSG iliorganiziwa vibaya though.
NSG was shit.
Huko wase
Nani organize?
Like hiyo day kwanza tulikuwa Solfest, the best Solfest of all time.
waliibiwa. NSG walienda bila masimu mtaa, eh?
Sile 2021.
Mimi na ex wangu
The best Solfest of all time.
aliibiwa simu huko.
Ilikuwa Solfest na NSG ilikuwa the same time.
Yes.
But I feel kenye Blankets wanadu sahii wana upscale. Sahii imefika point hawafanyi sasa wana upscale.
And I'm so happy. So radio wanafanya stuff UK.
Sahii hadi wako mazee wako international na mimi
Yeah.
Shout out Blankets, man.
niko happy for MBQ, man.
Oh,
Big shout out.
The best event in this country.
si unajua hii by the kuleta Tems by the pia ni kuuza hiyo event ya UK.
I've been saying, I'll forever keep saying.
Juu wasa watakuwa like, oh, kaa aliweza kupull Tems huko, yani a serious thing.
Tems, yeah. It's a serious move. Na mimi niko wapi mimi lakini na lazima tu nionge na Tems. Najua saa hii nilikuwa nampenda saa ile nilikuwa sina mtu, sina mtu, sina, but nothing has changed, ladies and gentlemen.
Tems akuambie sahii, babe, twende tour sahii. Fuck Kenya, fuck this podcast.
Fuck Jay.
Let's CJ.
Ah, hapana, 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 hapo msikuite tena.
Asema tu fuck your family, go on tour with me, come be mine. Yani akuput on ukwe celeb wa complex, ya naimba mangoma, utaenda naye ama
Bro.
Swali ni nitatembea ama nitakimbia? Okay, na joke, na joke,
Next flight out.
na joke, na joke. Lakini hapo no tuta have a conversation pale mtaa. Unajua lazima uongee na watu wako, upange moja mbili.
yeah. Watu wameacha family zao for less.
Ah, hapana, lakini sasa nitaenda huko alafu nitakuwa labda ninachoka nilale kwa hizo makochi, hizo mabasi zenye wana move nazo tour.
Let me tell you guys. Kama Tems anakuja, siko sure kama nda meet, but nilikuwa niende uni September, but sasa siendi juu ya Tems. Acha
Next
Hiyo ndio
nione.
intake.
unaambia watu.
Itabidi niambie hiyo chuo manze, itabidi mmeni chill.
Kwanza niliona kuna mse fulani alikuwa kwa stage, event moja ya Tems, sijui kama ilikuwa, sijui ilikuwa event gani. Aliperform recently akiwa tour. Alienda hadi huyo mse ako hapo mbele, amemshika hadi hivi akimwimbia.
Niliona
Bro, huyo mse alikuwa anaimba word for word. Mi first of all hapo hata siwezi imba. Hapo sasa ukishanishika hivyo sasa watu wanakuwa wananiokotea huko chini.
Ah, ni walileta ambulance. Bro, hiyo day, okay. Hiyo day utakamna msipo wako.
Usikam, wewe kama
No, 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 nitakuwa naye, nitakuwa
Tems
ujibambe.
naye.
akikuita stage, unaenda?
Si ndio?
Hadi mimi msipo wangu nda miss. Niko on my way to the stage.
That is Tems, nigga.
I know previously on this podcast I have Said, I still stand by it, but it's just that my hypothetical didn't work. My hypothetical did not work. Nakumbuka nikiuliza if Tems and Ayra Starr had a concert on the same day, where would you go to? Na mimi nilichoose Ayra Starr.
Ulisema Ayra Starr.
Walikuwa umechizi, yeah.
I still believe so.
Wewe kichwa yako ilikuwa mbaya.
Kwanza Ayra Starr, baby, announce unakuja hapa 28th. I'm present.
Kwanza
Lakini sasa it's even giving me more ile siku wataikuwa na show same day nitakuwa nilishaonanga Tems.
Tems. Kwanza niliona kuna time walikuwa pamoja Tems, Ayra Starr
Na Tyler.
Na Tyler.
na Tyler. Boss, ilikuwa kaile LeBron, KD na D-Wade, nika line up ingine deadly mbaya sana.
Bro,
Chapo, stew na kuku.
na lose composure.
Eish.
Ka ugali, mboga na nyama. Yani tu ni a full meal.
Mshaona hizo show za kitambo za Rihanna na Nicki walikuwa wanaleta wase stage, alafu like wanafanya lap dance and shit.
Oh yeah, kwa kiti.
Bro, I was being told I don't know. Apparently kitambo Instagram kept banning Rihanna juu alikuwa anapost hadi mapicha akiwa ndethe.
Yeah, titties, yeah.
Really? Yenyewe nayo usanii, the first female billionaire from music, man. Big shout out to you, man.
Rihanna alikuanga wild.
Rihanna, by the na nilikuwa nasema ndo dem, by the na si ati na try kuwa story ku nini kudimish madem ama nini, like ikikam kwa music side ya madem, unaonanga most ukienda Hollywood ama ukiangalia ma labels za majuu, most of the time unapata amefika kiwango fulani, but ndo tip onto the other side inabidingi wameanza kusexualize.
Siku hizi yenyewe motherhood.
Unapata kama sasa Ayra Starr watu walikuwa wanasema she's trying so hard to be herself juu wameanza kuona vile anadunga si yeye, hata vile ana vitu anadu.
Of course, unajua lazima usell kwa ma audience young.
Hebu msijaribu kuwekelea mfuko wangu.
Angalia msee ka Britney Spears akitokea huko in the 2000s. Alikuwa young but alikuwa na sexual ka shit.
But can I piss off people? Leo nataka kuwakasirisha. As an artist, yeah? Rihanna is overrated.
Come on, bro.
We acha man, tunaweza funga hata hii podcast saa hii.
Wewe umesikia Anti kweli?
Rihanna is overrated.
Hapana, huwezi sema hivyo.
Hiyo ni probably like one of the best albums of all time.
Huwezi sema hivyo.
Always like, she has great work ethic. She does so well. She's so good. But her music is not so.
Umesikia Anti, umesikia any full album ya Rihanna ama umesikia tu hizi singles zenye?
Yes, I've listened. I've listened to, bro, there's a time I used to see a babe who used to play Anti the throughout in the whip.
Ujamaa.
Acha nikwambie. She's not, na Mungu anajua mbona anataka kudrop album ingine. Kwanza sasa hivi ile tension imerise. Sasa hivi Rihanna akidrop album, it's going to be a straight stinker.
Niko na theory ya mbona drop album.
Hapana.
Joju ngoma.
Juu ako na matoi.
Si her last album iliundwa akidate Drake na akichill na kina Party Next Door na OVO 40.
Juu amepata ball akazaa.
Hiyo nyota haiko sahi, bro. Sahi Party Next Door hata mwandikia ngoma.
Zee.
Hakuna creativity. Sasa utaandika ngoma na A$AP Rocky, the first artist ever kufanya rolling. Alitoa ngoma ikabakwa akaidelete YouTube.
Wewe wacha. Nyi uko mmejamia A$AP Rocky juu alipata alibag Rihanna.
Walisema ngoma za A$AP Rocky huenda triple styrofoam first week. How do you sell 5K first week? Hata Toxic is better.
Eh? Ngoma ilikuwa Apple exclusive. Imagine inatokea Apple Music pekee, bado ilikuwa top 200. So,
Ah, nyota yako naye iking'aa, ikianza kuzimika na hakunanga venye unaweza isave.
aya, speaking of manyota, mlisikia hiyo nini ya Nonini, your snippet?
In fact we play hapa please. Ah, lakini sikia, no, atatupea lawsuit na nini?
Nako nayo please. Nataka tu tuisikie. Nataka tu nako nayo snippet I play please.
Na nini? Ja, Paps unaweza itafuta ipate. Mimi niko nayo mahali lakini niliitoa.
Iko hapa kwa Twitter yake, ndo hata nilikuwa najaribu kuifungua.
But no, sorry, we didn't say no nini, we said na nini.
No, it is no nini, si ni ngoma yake, we're not
Si Nonini, hii ni fair
Atawasuba.
atatusu for what?
use.
Unajua anapata do mingi kutukusu wase kuliko muziki yake.
Hii ni fair use.
Ama tunaweza ambayo ni nini inaitwaje?
Ebu play.
Hii ni copyright. But hii iko Twitter, it's already on a public platform.
Zi tunaidiscuss ni fair use.
Si copyright.
Ebu play your stuff, nataka kusikia sana hiyo.
Oh, umeplay ngoma fiti sio?
Haikuwa hii. Zi ni hii. Ndio hii hapa, ndio hii hapa.
Haiko fiti hiyo.
Sagodi yuko kwa sana sana na tena atalipisha kisasi asubuhi na mapema. Ye na Miss Kanairo vile ilinijenga iko na mimi kila mali muaga naenda. Ye ngumi ni mbwekse hata huku kwa walami watajuaje nimetoka city ya Wakadinali. Ye maordinari.
Eh.
Buda, hizi ni zile natumia kulalisha J. The player does.
That I'm not gonna lie. Mi love Nonini, ako kwa top 5 rappers wangu wa Kenya. That might be the worst rhyming nimewahi sikia. If kama hiyo ni rhyming.
That shit is a 2-pack of Straight cheeks.
Mbona uchoose hiyo part kuweka Twitter?
Yeah, man.
Hauna hiyo ni the best part ya ngoma.
Bro, unajua niliona wasee wakisema
Mgenge mtrue.
ati, "Oh, you guys don't know what goes behind your artist record." Hata kama tuski beat, those lyrics are straight cheeks. Like
Yeah.
Yeah.
generally, we need to come up with a law that stops artists. But you know, I guess like the same way pia sisi kuna watu like, so I guess art ni a very subjective industry.
No, by the hii hapa sijui kama ni subject. I don't think kuna msee atasikia hiyo aseme, that's straight bars." Hakuna, as in, hakuna bars.
We're all in agreement.
Yeah.
Hapo kila msee, hiyo ukionyesha msee yote, hata msee ajui muziki ni nini.
Bro, omse hiyo snippet ilikuwa mbaya hadi mse fulani Twitter alianza kusema ama legends wetu wanakuanga wamebeat, si ndio?
But you know, for real, like, listen, yeah, like all the negative comments on that video, Nonini, please don't just listen to them, just believe them. They are saying the truth.
Yeah. By the if there's any feedback you needed, ni hiyo, man.
If it is, bro,
Like,
Yo, but mi niko na hot take. Kwangu Nonini ni the best Kenyan artist of all time.
you're a madman.
mbona useme hivyo?
Nonini, acha
Yo.
Best artist of?
niwape of all time.
He's not top 5.
Nonini, alafu Jua Cali,
Nonini is not even remotely close to how good Jua Cali was.
alafu Bien, ama acha niweke Sauti Sol as a collective.
Boomers, mnasikia story na mmetulia.
Alafu number 4
Au alienda club na nini?
naeka Nyashinski ataka simpendi.
Sorry, Gen X, unasikia story na mko tu hapo umeketi.
Alafu number 5 naeka Redsan. Hiyo ndio top 5 Kenyan artists of all time.
Bro.
Hapana.
Kwani mnakataa? Kwani mmesahau Keroro?
Nonini hayuko hata hapo.
Manzi bro, Nonini alikuwa ameshinda Jua Cali. Them days.
Not you. Nah, never ever.
Hadi venye alitoka Calif Records akaenda ingine.
Naogopa DJs.
Ogopa.
Well,
Alifanya switch ya Man U to Man City.
alifanyaga hiyo switch. But mi naweza sema like Nonini, reason unasema hivyo ni juu alikuwa one of the first few artists kuimba Tabia Mbaya kwa ngoma.
Nilikuwa na t-shirt ya red ilikuwa imechora sura ya Ogopa DJs.
Hata kuwa anapata deals. The first major deal alipatanga ilikuwa ya Safaricom. Juu aliendelea, alisema mi nayo siachi kuimba Tabia Mbaya mpaka ile siku nitatoka. Na hiyo ndo ilimwomosha by the hiyo deal ya Safaricom nilicheki mahali.
Acha na aya, yeye ndo alileta P unit. Hiyo account for kitu.
But haimaanishi ati yeye ndo ni mkali kwa mkali kuliko wote.
Yeye
Again, subjective. Kila msee ako na opinion zake.
aya, opinion yangu ya number 2 ya Jua Cali mnakataa.
Jua Cali, me, I think, is one of the best Kenyan artists we've had in this country.
Better than Nonini.
Yeah. So even Mejja is better than Nonini.
Oh shit.
Jua Cali.
Shit, nilisahau Mejja. Hizo Mejja ako number 2 yangu. Number 1 Nonini, alafu number 2 Mejja. Alafu number 3 Jua Cali.
Jua Cali, kuna Jua Cali, kuna bro, kuna wasee wamenini, wasee walikuwa
Mnasahau the goat.
Abbas
Waire.
akina Abbas Kubaff,
Kubaff, eh?
Mnasahau the goat.
Nani?
Nani?
Khaligraph Jones.
Nyashinski.
Z.
Eh.
Nyasha ko top 5 best artists of Kenya of
Bobby
Hiyo
all time.
Mapesa.
Eh?
namweka, hiyo namweka.
Bobby Mapesa.
Bobby Mapesa, big shout out to Bobby Mapesa, man.
Bobby Mapesa.
Like, what happened to Bobby, man?
Abbas Chihuahua, Abbas Kubaff.
Like, Abbas Kubaff.
Abbas Kubaff.
Abbas nilikuwa na yeye kwanza nini roast ya Bensoul.
Eh, bado wako on.
Like, ako on, lakini sijui kama ni madre ama ni nini. Like kuna kitu inamcharaza.
Tonio Gibbs' opinion.
Mazee, unajua hiyo time wasanii wa Kenya wako na McDo, mazee. Ulikuwa unaenda unaitwa show unapewa punch. Na ni fair. So unatoka hapo na 370 bob.
Yeah, kwanza kulikuwa by the oh shit. Kuna time unajua sasa ile time nilikuwa na chill na Octo. Big shout out. By the way, mjaeka Octo kwa hiyo list jo.
He's not in my top 5.
Na wewe?
Top 10.
Biggie, na wewe?
Top 5.
Top 5 hata mimi. Austin top 5. 3, top 3, big shout out to you, man.
Top 3.
Alikuwa ananishow, sijui kama nyinyi mnajua kuhusu stuff ilikuwa inaitwa Wapi.
Papsa kwa iko kwa. Ile wasa walikuwa na kuperform.
Ile freestyle ati alikuwa ananiambia mimi sijui about it. Kwanza yote mimi nilikuwa Kisumu huko ndani sana. But kulikuwa na Wapi yenye ilikuwa kama rap battle za wasee. Alikuwa anasema walikuwa watoka Kibera mguu wanakanyagia, like hiyo stuff ilikuwa kuna magari zimepark. Bigi, wewe unajua hii stuff? Unaijua?
BC. Kwa BC.
Unajua kuhusu Wapi?
Ilikuwa naisikia tu, but ilikuwa hapa hivi kwa BC actually.
Hiyo nayo ni Ostondo anafaa kutuambia
So
Ni hapa down.
zaidi.
unajua hiyo British Council, eh?
Oh.
Ilikuwa alafu ilikuwa magari zinapark
Nini ilikuwa ni embassy ya hii building inaitwaje hapa?
British Council,
Embassy ya UK ilikuwa hapa. What's the name of, no, not British Council. What's the name of that building? Anyway, continue. Sorry, ndaikumbuka.
Umesahau, but basically alikuwa anasema hapo hivyo ndo most of these rappers wenye wase wanaona kuna wenye waliisha kina, unajua kina Virusi Mbaya wale kina, like kulikuwa na marapo wa deadly. So hiyo time kenye ilifanya hadi wakakam into the limelight ni hiyo Wapi. Juu ulikuwa unaenda hapo hauna fair, hauna shit, lakini hawa wasee bora we ni rapa mkali, alafu ni ile beat inachezwa, una rap, una rap, ukichoke kidogo hivi, wase washakubuu, wanakwambia enda ukae chini.
Hiyo ni point. Performing arts ya Kenya, nini ili happen?
Yeah, like at this point right now, ni wapi ndo tunaweza ona wasanii upcoming waki showcase kenye wanadu?
Kitambo actors ulikuwa unajua utapata.
Iko. Nilikuwa, I think tulikuwa na Mamba probably like 3 weeks ago. So apparently every Fridays kuna kuanga na new upcoming artists, like wase, not new upcoming but underground hapa Goethe Institute.
Wapi? Gote.
Yeah.
Gota.
So apparently kila Friday kuna kuanga na like performance, like wase wana perform na band. Hapo tunaenda upate like the new, like marapa wale up and coming, madem wanaimba like so no, see, like unaona hata hiyo day like ilikuwa tu like random, tulikuwa tumetoka wapi, number 7, tukasema tupitie hapo hivyo.
Hapo ndo wewe huenda unawapata.
So kwenda ndo tukaona, ah, kumbe kuna like performance na ni free, like wase mnaenda tu mna get nani like proper. So ni vile haikui showcased mob ama haikui marketed ile sana, but ziko kuna kaa hapo hivyo. I think wase wengi, maartist wengi wenye wanajua, niko sure watakuambia hapo hivyo umepitia hapo hivyo.
Yeah. Na hata ndo maana nilikuwa nasema sisi tutaanzisha yetu, nitaweka rap battle, niite marapa waende head to head, na sisi tuna document kila kitu na tuiweke nje huko hivyo.
Yeah, man. Hata poetry wasiwa kama wafanye nini.
Hey, wase, like there needs to be a platform yenye upcoming ukitoka hapo wase washakutambua.
But I feel like Zico, maybe we're just not well
Wapi?
Exactly.
exposed to them, but they're there.
Kama tujui, kama hujui basi, ama mi sijui basi haiko.
Ziko
Acha nikwambie, kuna vitu mingi sana hatujui, bro.
Underground labda ziko.
Like generally I've like kuna hizi vitu happen, like I've come across some things even on like Instagram nini, and you're like, "What?" Places zingine funny funny, sijui wapi Kilimani kuna nini, naweza kuanga na wase.
kuna hii ingine sijui Gecko Cafe place watu wenda.
Najua Gecko, eh.
Bro, do you know there's a day? So shout out to Ayo. Ayo,
Ayo is
Ayo ni short form ya nini? Ayo dai, ayo.
no, ni short for me, invite only, I think. So this guy's the yeah, this guy
Oh, ayo. Oh.
oh.
runs it. Shout out Migwi. Migwi used to be my brother's classmate. He now does events. Hata alikuwa amefanya event ingine Diani. But Ayo does this my events nini Nairobi nini. Bro, Upsa alianzanga kwanza na kurusha ma house party za invite only. Then akaigrow nini meko event. So there's a day he was doing an event up this building next to One Africa. Kuna ka building fulani hapo West, nimesahau jina.
Hapo TBT.
Mali Inche Piko. But sasa kwa basement.
Okay.
Meget. I think so. Niyo Inche Pama ni the one just next to. So we went down. I'll get for you the name just now. Went down. So akaniambia, "Hey, pitia nini ucheki nini nini." So nikaenda kucheki huko. So when I got there after parking, nikipanda hivi ni kama nakuja kwa event, nikafika nikaona mali kuna ticketing nini nini. Si nika stop nikajua, ah, hii ndio event.
The base.
Bro, hao ananiambia, ayo nini endelea hapo. So I'm like, kuna event ingine hapo. Akaniambia, "Hey, huko nini." Nikauza, so hii ni event ya, do you guys know there's an event in Nairobi? They told me it happens every so often for rock music, like ile rock ya drrrr, ding, ding, ding. People wase wako hapo mabling zile ma nini nini, wase wanakaa maka Wolverine na hizo vitu.
Na majako kubwa za black.
Wewe ulikuwa unajua kuna kitu kama hiyo?
I think niliona clip yote
No,
Kuna ingine
once.
iko ni Beer
niliona, lakini
Apparently it's something that happens like
District.
ilikuwa Kenya, kuna yenye niliona ndio akasema boys ameleta kwa mawe, si rock like
I think no, Liona ilifanyika Beer District na I think nilicheck.
bro, me,
Beer District.
Yeah.
I was very shocked. Like there's a Miss J sikia kitu kama so ndo ile ya kabisa kabisa mpaka so wamejicho bas hizo.
Ile hard rock. Ding, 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 fuck my mom, I wanna kill my dad. Yeah.
So uko like, there's so many things we're very unaware of. So like, but I feel like they're just that maybe if there was a way to amplify them better.
Tuzi highlight zaidi.
Yeah, but they're
Yeah.
I think naweza highlight moja.
there. I swear they're there. There's even this girl on TikTok. I'll just get her name shortly. She does every week. I think she does like things happening in Nairobi this weekend, things happening. And you go through those posters and you're like, I would have had zero idea.
Si tutumie hizo stuff, si tutawapostia, especially kani kugrow Kenyan art na kusupport wase upcoming.
Yeah.
Tutawasaidia kupost like
Yeah. Yeah, as a matter of fact nilikuwa nasema in the first 5 minutes, like every week tunafaa kuwa na like event moja na business moja yenye tu tunawashout tu.
Yeah, she's called Rachel Kendi. I promise you guys. Wait, let me show you guys. Don't you how many? So she says what's happening in Nairobi this weekend. One, kuna event inaitwa Friends of the Artist. Everyone's invited. Iko mali inaitwa Studio Canvi. Kuona Artists Collectively Conic Close. That's on the 26th. I think that's tomorrow. Aya. Kuna the Living Rooms. If you know, you know Nairobi R&B Saturday.
No, hiyo naijua.
It's at whatever that is.
Iko Ngara.
Aya, kuna event ingine hapa.
Ya Barak Jacuzzi, Uncle Sharps, Trent, sijui Monzo nini. Yesterday, it was on Thursday, at the mall basement.
Hiyo ni event gani? Hiyo ni event gani hiyo?
Aya, kuna ingine.
Ati nani alikuwa na perform hiyo?
Thrift a Fit, sip a drink, vibe to floaty music.
Acha.
Saturday, 2 p.m. to 11 p.m. Location, 209 State House Road. The Heavies 2.5.
Lava latte.
Ini comedy show ya kina Aman Deep.
Amandip Jagde.
David Macharia, Maina Murumba. Aya, Blinky Bill at Gecko on 26 Saturday. Nani's Cafe Party tomorrow morning. The Wellness Walk Saturday morning, tomorrow morning, Karura. Denim and Cowboys at, shout out to Smoky Barbecue 254 at Lavington, happening tomorrow as well in the afternoon. It's a cowboy party. Aya, day of like kuna na bado hizo ni barely half of what kuna hadi hapa event inaitwa Inti 60th anniversary where there's unlimited sushi.
Hizo events zina feel very niche.
I think it's today.
Ni niche?
Yenye kuna niche crowds Kenya.
Kuna so many things, bro.
Ni niche, eh.
But like, bro, sana alikuwa BND jana.
Eh. Si niliona wale wase wa nini pia.
Prism House, Disco Techno. Friday kuna Dylan S, G Lemmy, Big Nyags, Mura, asote.
Eh.
Bro, it's
Hiyo ni Aduma.
Sana Ipitande kwani ako na mangoma mpya ama?
too no, Aduma ni kesho. Aduma ni kesho. Kwanza kesho Aduma tunaenda ku dance ni aje?
Sidhani. Sidhani. But unajua Nairobi hivyo ndo unajua like a city.
There's an International Cowboys and Cowgirls Day Kenyan edition. Who like Ngong Race Course like bro.
Sasa I wish tungekuwa na msee ako kwa scene pia
Udemu post hizo vitu tik. Shout out to Rachel Candy. She's called Rachel Candy. She does it every week.
Kisumu na Mombasa atuambie kama stuff kaizi uhappen huko pia.
No, Kisumu.
Juu niliona TikTok fulani juzi CBD ya Mombasa maze bro ni 11 hakuna msee, mashop haziko open na si ile like coast kufungwa ati late. Either economy imededi huko ama hakuna shit ina
Mombasa unajua
No, wase
happen.
kuna ile nini Club Volume, Anuba, Hypnotica.
wako lazy.
Uwe, Hypnotica kwanza wanakuanga na pool fulani, zile ma water nini, zile ma inflatable pools. Wameweka maji, ma strippers wako hapo wana misbehave ni aje?
Nice, nice.
Umesema ni wapi?
Not my words.
Shout out to strippers. Hii podcast yetu tuko na a lot of supporters in the OnlyFans community.
Kwanza speak, wacha niwaambie hapo.
Speaking of Mombasa, sorry, ati?
Unajua last time nilisema story ya Luthuli na nikaona wase wameshika. Sasa kuna ingine mpya this time round. So huko Pipeline wase wana complain ma residents that ma sex workers sasa imefika point, unajua busy imekuwa mbaya, economy ni mbaya nini, so wase wako kwa streets kwenda kuwapika kama vile inawakingi. So watu wamekuja close to a store na huko Pipeline wanabisha mlango. So wanabisha mlango, wanakuuliza form, unadai leo unalalia ngumi ama leo unadai ni of course, na anakuambia of course pesa ngapi na nini.
Una need.
So sahii watu wana complain ma residents ati oh, wanakuja wanabisha mlango nini nini. Is that really a bad thing?
Hard marketing.
Hiyo ni hard marketing literally.
Mi nilisikia wana offer hadi services za kuosha hadi keja, kuosha nguo.
So hiyo ni add on, hiyo ni add on.
Like anakuambia si add-on, anakuambia kama hutaki kumwacha basi ni kuoshe nyumba.
Guy, for real.
Ndio mpe.
Ama acha nikupikie, sijui kama utakubali.
We ungebuy ka ungegotewa mlango, ungegongewa mlango?
Mimi nimejileta hadi kwa mlango, so hakuna fee ya kuendea, hakuna I mean,
You're a madman.
it depends.
Na unajua kuna msemo ni kwako, ni mlango yako imebishwa, labda hata ametoka kwa neighbor.
You want to go off the deep end and
Wanakuja kuna kwake wangapi? Unajua labda kuja kwa selection uchague yako.
No, sasa si huyo ana knock, alafu kama utaki anaenda.
Oh,
Ni kama Tinder iko kwa mlango yako, ukifungua mlango una swipe right ama swipe in.
kani hivyo basi. Kani hivyo ni sawa. Huwezi kosa mwenye utapenda hapo.
So hivyo ndo inawaka huko hivyo mazee. Na mtuambie watu wa Pipeline, ama kama unaishi huko ama unajua msee, mtuambie is this really happening?
Lakini pipe
Juu hizi ni speculations tu.
huko ni hizo place inauzwangwa kaa 100 bob.
Yeah.
So
Hapo ukiwa na thao.
Mapoko ndo wezi kunanga kupiga na mate, ni straight to biz.
Hey, hapana bana.
escort unaweza kiss.
Hey.
Wewe kwanza niliona unajua mambo ya escort sana man. Like hadi ma escort.
You're too knowledgeable in that matter.
Yeah. Uko too deep in, man.
Niko kwa grao tu. Mimi naambia sikizeni grao hivi. Unajua hata Yesu,
Ground.
Ikitu ukiingia sahi Central ufanye hivi. Unabuyiwa drinks bure.
Unajua hata Yesu bro hakukam kuchill na watu religious ati mapasta nini. Alikuwa na hizi place ya keg, place ya jaba, kama prostitutes. Juu huko ndo story na bamba na hapo ndo utapata oh shit wallahi.
But then God forbid niliota nimenyuria.
Hey. Na uliota ulikuwa wapi?
Like niliget into Into like nilianguka kutoka kwa ndege, niliruka juu mbona niliruka.
Ulijiona?
Kwa ndege.
So nikaamka, but obviously, I mean, I was headed for death, sikuwa na parachute.
Kwa ndege.
So unajua ile time uko unalala, unaota tu unaanguka tu.
Ulikuwa kwa ndege?
Eh, nilikuwa kwa ndege.
Alafu so ukafungua ama like nini ilifanyika ndo?
Oh.
So kwa ndege ilianza kutingika tu, tu, tu.
Wacha ni Google meaning.
Nikasema, "Hey, I'll take my chances." Fala. Sijui mbona nikavunja dirisha, nikajifinya, nikaruka.
Ukatoka.
So niliamka time naanguka, ile time sasa nimeanza sasa kuona ma building ground, nini nini, ile unaamka nguvu. So guys, God forbid nikiweza dead, mtaka mazishi
Naweza kuambia
Unajua kwa Kijaka, ukiota kama umededi, it means the previous night ulikuwa umeshiba.
yangu.
So
Ulikuwa umeshiba sana.
ulikuwa umeshiba sana.
Nilikuwa nimeshiba mbaya, by the way.
So let me now tell you from a Luo culture.
yenyewe wa Afrika.
Ungekuwa umeota ati ulikuwa unakula nyama ama ulikuwa unakula kuku, that's a bad dream.
Really?
Yes, now that one means that your death is hovering around your.
Looming over.
Really?
Yes, if you dream ati ulikuwa unakula nyama, hiyo kuna msee mahali anaenda fortune,
Hey, mbona sikuamini?
Hiyo ni ya Afrika. Wacha nikwambie.
misfortune is going to befall you. Or
Is it something that many people know? Should I call my dad and ask him?
yes, also ask him kama pia ile unaona unaota ukiwa high school, that's not a good thing.
Ngoja.
It means that you're regressing.
Usishtulie na
Niliota niko high school juzi na niliwaambia.
Si ndio ulisema?
Yes.
wacha nikusomee meaning ya dream yako, nime Google. So falling from the sky in a dream ina symbolize a feeling of loss of control, fear or anxiety.
Wewe ndio maana unakuanga unapendaga ma nini?
So kuna decision umefaa ukimake of late.
You know, overshare.
Si lazima useme details, but kuna kitu umekuwa ukifikiria of late ama decision unafaa kumake imekuwa ikikupea stress nini nini. No wonder ulidream hivyo. Inamaanisha huwezi control environment yako kwa hiyo time.
Damn.
Yeah, umesikia?
Hebu after leo unajua naenda kutana na mzee wangu, lazima niulize mzee wangu hiyo story ya hii ndoto leo.
Wewe ungekuwa dem, ungekuwa earth girl. Ungekuwa dem, ungekuwa earth girl.
Hiyo ya nyama.
Hiyo nyama siamini.
Na vile unasema story ya ndege leo saa ile uko kwa plane hivi na wakuambie, mazee, tumejaribu kila kitu, kitu inaanguka. Uta opt kuruka ama utakaa ungoje labda hapa hii ndo kwanza ni seat number 17 ama 17B. Kuna seat wase wawili wamekaa na
11.
Ile emergency exit.
oh, the two survivors wa ma plane crash walikuwa kwa hiyo kiti moja.
Ilikuwa 11 ama 10?
11B ama 11
Kwani
Think 11.
ama something.
George Lost?
Sijawatch Lost.
Lost si kuna waswali ndege ilidunda ikasurvive.
Uliona hii ile ndege ilicrash huko India, Ahmedabad juzi? Kuna msee mmoja alisurvive.
Moja si alikuwa hiyo seat number, sijui mtuambie kwa comments, I think it's seat number 11.
Yeah.
So saa ile inaenda hivyo, nyinyi uta opt kufanya nini?
I'm not sure. Ah, bro, mi kuna vitu zingine, let fate take its path, man.
Hapana bana.
Huwezi unarukaje?
Ikiwa karibu kuenda tu kufika chini,
So
Usiruke.
ruka.
wewe ndio utafuta, kwani mlango unafikiria ndege ni kama convertible?
Hiyo impact.
Utarukia wapi?
No, like kama nimeona ni mafore hivi, naweza ruka.
Utadedi nigga, kwanza ndio
Utarukia wapi? Mimi nataka kumuuliza, unatoka kwa ndege unarukia wapi?
Mlango.
So wewe ndio utaenda ufungue mlango?
Na go crazy. Si hapo kila mtu ashachizi.
Aya,
Kwani mtanishikilia na sisi sote tumechizi?
to assume ndege ime split in half, so unaweza ruka.
Wewe unajua kufungua mlango wa ndege?
Sijui kufungua.
Si wanakuwa si mseme hapo kwa emergency, si
No, nashika one of hao mawe ya hostess hivi wamecheki, fungua hii kitu please. Naweza dedi hapa.
Ni 11A hiyo si.
walikuwa sema the leading cause ya hizi accidents unajua inakuanga pilot error.
11A, seat number 11A.
So ati pilots huwa si ni captain na wewe co-captain, wewe the lesser rank kiasi.
Yeah.
First officer.
Ati huwa hawaongeleshani like sana sana before flight, so kuna kuanga na hiyo tension. So msee akiona huyu msee mwingine amemake mistake anaogopa kumwambia, hivyo ndo ana crash.
No, but I feel like nowadays plane crashes are very rare.
Shit,
Like, okay, in the recent, say the past 3 months, a few airplanes have crashed.
Well, bro, US ile time Trump alitoa wase wa FAA, si kulikuwa na accident ka kila wiki.
But I think planes themselves are built to be very safe. Like,
In fact, the newest thing ya safety ni hiyo stuff yenye ndege ikienda kucrash, hii part ya passengers ina detach na iko na parachute na ni proposal like si ati
Ilikuwa proposal.
umeona movie mob.
no, si movie, ni kitu ni no, it's a thing, check it.
Umeona movie mob.
Si chocha, hear me out guys.
Bro, hiyo stuff haija happen.
Si chocha.
Ja, ni proposal.
No,
Huyu jamaa, toka Twitter.
sikia, no, the newest yani ni proposal ya kuinvent safety, kuongeza more safety kwa ndege. Ni hiyo part ya passengers inatoka hivi.
Nikaa kusema kuanganya wateka airbag kwa kila kiti.
Speaking of nganya,
Hey, nice, nice
Did you
matatu culture.
segue.
guys see the launch of Mood? What a matatu, first of all.
Buda, hiyo KICC
Second,
Ngoja, your thoughts about it, ama tupewa background about the event.
ilijaa. Tuwape background kwanza. Mood, one of the newest nganya imelaunchiwa.
best bro, ile ni mat bro.
Ile ni noma. Iko hadi na
Ile ni ma3.
Wacha tupe background kwanza alafu opinion.
alafu hii nganya iko na DJ Dex, iko na backup power ya solar, inabeba 26, inabeba 26 people na nganya kawaida ubeba 30, about 33.
Ile ni nganya. Shout out to Mood. Acha nikwambie, mimi napenda hiyo revolution. Like let the bar keep getting higher. Waeke mpaka mawaiter kwa ma3.
Na ni a man like George Kim
Aya, sasa
GK.
tumesema March ni poa.
Ni kali, ni kali.
Launch ilikuwa KICC, town ilikam to a standstill.
Ilikuwa KICC, kulikuwa na wasanii, Balo alikuwa, alafu it was free.
Wasi walikaa hadi ku
That's why ilikuwa imejaa, like literally tao ilikuwa imesimama. Ka uko tao na uko KICC sijui unadu nini. So ilikuwa hivyo na ilikuwa bash, kulikuwa na ma DJ, kulikuwa na nini, a lot was happening ku launch Mood. Na kukakuwa of course na controversy. Wase wakisema because the matatu, the Mood, hiyo nganya, it was said that walitumia 14M for everything.
juu so that's in a lead to my, so what the impunity behind it, as people would say.
The impunity wase, okay, Kenya wase wanasema
What impunity?
Hiyo KICC, hiyo launch, hiyo mat ilikuwa nje ya Supreme Court, ina break rules,
There's no impunity.
No, wase wengi wanajam.
kulikuwa na hizo
No, niliona Octo pia alikuwa caught in it. Wase wengi wanajam wakisema mnafurahi aje na ni mtoi wa prezo ndo amelaunch, like mnafurahi aje, wase wanasema hivyo, unacheki.
Bro, I feel like,
But of course malimi pia na stand ni hiyo part ya matatu culture imekuwa tangu kitambo na ni kitu iko like literally Kenya nini, one of the things, one of the cultural things zenye tuko known for pia ni nganya zetu, juu hautaenda anywhere in the world kupata nganya kazi zetu, na ukipata hawajachachisha kasi.
and I agree with you. Acha nikwambie.
Unakumbuka tukienda Rongai, tunaenda Lang'ata, lakini hatuendi stage ya Lang'ata.
tunapanda mat ya Ronga.
Ni ndio nilikuwa nimekuja Nairobi, so nafuata kina Owen.
Zile ma3 Phantom.
Tunaenda sasa kwa stage ya pale hapo nje ya inaitwanga nini?
Phantom. Railways. Ilikuwa Railways.
Si railways, hapo nje ya hii base ya KRA, nje ya Times Tower. Hiyo base Agip.
Oh, Ajibe
Agip ndio ilikuwa stage ya magari za Rongai.
Ronga.
Juu hawataki kuingia huko railways, so wanapikwa sasa kama wamerudi. Buda, sisi ni watu wa Lang'ata, lakini tunapanda gari zinaenda Rongai. Tunashukishwa mazee, unarushwa na nje hata isimami, lakini hiyo ndio inabamba na ni wanchwani saa hiyo.
Bro, nini inaitwaje? Matatu culture obviously yes has always been there. Two, bro, hii stuff one may and to look at it in the positive light. Creation of employment, revolutionarism of the matatu culture. Kuna wase wanaweza ni call out hapa na pale. But bro,
Semeni kwa comments.
Hapo kwa creation of employment aje?
ile ma3 ni noma. Bro, makamagera, madonda,
Makonda, manini,
So
madere nini nini, like
madere.
ya dere na konda peke, job mbili.
kuna majobs. Bro, oh, kuna vitu aya piga
Aya, shift ingine dere wawili.
Bana, watu wa graffiti, watu wa wiring.
bro, kuna so much of like that goes into it. Aya, then yo the life that it brings. Uliona namba za wase walikuwa nini? Acha nikwambie, let's not even politicize it. Let's look at it forgetting who owns it, what any link about it. You cannot tell me that is not real motion.
Ile na ni motion buda.
Wase, bro, I think in the history, I don't think kuna hii matatu ati mat imelaunchiwa. Any stuff crazy kwa happen na ni very organic. Like wezi sema ati kuna wase walilip, ini wase walikuwa tu wameenda kujibamba, wacheki ma3 nini nini nini.
No, actually mathri hulaunchiwanga probably like every, not every Friday, but most Fridays mathri hulaunchiwanga tao.
Then
Like kuna kuanga na wase wako, actually nilikuwa nimeona paka apparently kuna hadi ma content creators wa Wanganya.
oh, mi sikuwa najua ma3 launchiwa.
So like every Friday, yeah, so like every
Kuna hiyo side ya nganya.
But so I don't understand why this one is just catching a lot of smoke.
Friday, most of the Fridays.
But ni yeah,
Obviously, politically, there's that whole aspect to it. But when you look at it like in as a matatu, just as a matatu, bro, that was real motion. I'm sure hata matri, hakuna matri launch hivyo. Number, let me finish. Number two is the kesi ya oh sijui nini KICC. KICC hata sisi tunaweza book na tufanye show KICC.
Na tufanye events mingi zimehappen huko.
Watu wangapi book KICC?
To be fair though, na get point zenyu, but hii mat huwezi separate na owner wake. Juu kila hata hiyo motion unaisubscribe to it, hata venye inakaa, hizo mods ziko allowed kuweka, ni juu ya who the owner is. So huwezi separate hii mat from the owner. So I think hata wase wako kuanganya si hata wase wako kuanganya culture ya wako conflicted juu yenyewe ni part of the culture.
No. You know, sometimes I feel like we
Mamat ni matfiti, employment and all that, but
So what do you think imewekwa kwa mat because of the owner?
Bro, aya, unataka tunakuwa obvious about it. See, hiyo mat kuna vida ngapi ikibreak traffic rules zingine like
I mean, we're speaking about the launch. We're not speaking about its operation.
the launch. I don't think any other mat ingekubaliwa kufanya hizo antics katikati ya tao.
We're not speaking about the operation of the matatu.
Ilifanya tao ikame to a standstill. Any other owner wa mat, any other owner wa
It was at night. I'm sure they had permits and everything.
Hapo hapo naenta nini?
mat, hakuna kitu kaa inge happen.
Zufanyika, Owen, zufanyika.
Bro, tao ina come to a
Kwa
Trust me.
standstill on a
grao wase wanakaa.
Ufanyika.
Friday night, on a Friday night
Me, I didn't know, but
Ufanyika.
in the capital city of a
I'll choose to believe you.
Ufanyika.
country, traffic ina come to a standstill CBD juu ya mat. Wasezi enda home, wasezi songa.
Hakuna watu wasawezi enda home.
Zi bro, kuna time traffic haikuwa inaweza kumove.
Hakuna ati wasawezi enda mtaa.
No, yani juu ya
Kuna time traffic haikuwa inaweza
Hata
wasee yani kuja
kumove.
kama mko na hasira jamani.
haikuwa ati
Si story ya kwenda ronga, si hasira na tunaangalia kitu objectively from all sides.
yeah.
Hauwezi separate hii mat from identity yake. Like ina get away na stuff juu ya hiyo.
Bado unasema hii si mara ya kwanza hiyo stuff ya mamats kuniniwa
Bro,
To that level
zimehappen.
kuna trust me, kuna time,
hadi tao ati inafungwa.
Tao ikufungwa.
kuna
Bro, tao ilifungwa in all essential.
Tao ilifungwa na nani?
Bro, hakukuwa na movement yote yote time
Tao ikufungwa. Hiyo day
No, yani
yote.
mimi nilikuwa tao.
ni ile tu yani vitu tuko zinasonga juu ya hiyo watu kuja na commotion.
Acha unajua nangoja wase kwa comments wa set right vizuri.
Watu wanganya watakuambia hata mlikuwa na dere fulani wa nganya kwa show yenyu.
Kwa show yenu asubuhi.
Top dere.
So apparently kuna sijui, siko sure ni mat gani, but I think the Ferrari ya, I think ni ya Ronga.
Yeah.
Time ililaunchiwa, unajua hiyo kwanza hata ikukuja like unaona hiyo ilikuwa na drive wenyewe.
Na niko sure ilikuwa na Sunday.
Hii ilikuwa zinafanyikanga Friday, ndio maana kwamba zinafanyikanga Friday usiku, enda tao like on a random stage ya Ronga, stage ya Emba, stage ya Ngong ama stage ya Kasa. Kuna kuanga na hizo either kama ni mat zinalaunchiwa ama kama kuna competition ya kusema ati hii mat ndo kusema maybe hii route, hii mat ndo kusema hii route. So zufanyikanga on Friday. So utapata ka tuseme hiyo obviously ilichukua ilikuwa na like hiyo motion vile Nyamita anasema, cause obviously we know the owner, na kulikuwa na hiyo hype. Apart from hype, na pia kulikuwa na the obviously the fact that ako related na the president obviously. But on Friday, so nilikuwa nakwambia, so unaona hiyo Ferrari, I think it's Ferrari, I think I'm probably niko wrong, but I think ilikuwa Ferrari ilikam na unaona hizi kanta bebanga manini, so ilikuwa hapo juu. So hii nini inazunguka tao, wase obviously watu mafans wakizunguka, inazunguka niko iko hapo kwa hiyo kanta hapo hivyo juu.
Yeah.
So like inalaunchiwa, nasema okay, hii ndo kusema sasa mpaka kuingia tao haijaingia kama ina drive, imeingia kama kwa nikaa kwa ki flatbed inazunguka tao and stuff.
Yeah.
So utapata kama ni mat ya Ronga, kama I think the one that ilikuwa naona hiyo story vile, yeah, opposite ni hiyo walikuwa wanasema sijui ni Kenya 001 apparently.
Opposite no hiyo red, big shout out. Ni hiyo ndo 001 before mood itoke. Sasa watu wanasema itakuwa mood.
Yeah, so ni ya umo.
Kwani manifest ilikuwa gani?
Manifest ni ya yellow bado.
Manifest saisi kwemba, ama?
Oh.
So hiyo ni ya umo time ilikam. So kitu wanafanyanga wanaendanga kila stage yenye iko na manganya. So watatoka, si ni ya umo, itatoka stage ya umo ichokoze chokoze watu ile tu kelele kelele, iende stage ya Ronga kelele kelele, iende stage ya Kasa kelele kelele, hivyo. So like inakuanga apparently it's the thing.
If that's a culture and something that has been happening, cut the mat some slack.
So mi ndo maana nasema like hiya mood obviously itachukua hiyo nini juu of the owner vile Owen amesema.
But actually, hii stuff yote, bro, me, I feel like generally it's been so politicized, obviously, because of relation to the alleged owner. And then the whole thing about it is, okay, for news, uliona vile Standard waliweka, did you guys see yesterday's front page on Standard? Walikuwa wameongelelea hiyo stuff yote mpaka wanaweka picha ya George na jamaa fulani hapo.
Oh, yeah, niliona, nakumbuka.
Wameandika hapo sijui nini, wameweka picha hiyo mood. Yani matatu iko kwa front page ya
But unajua ni the unajua saa huwezi sema pia George afai kuchase hustle yake ama kuingia kwa kitu juu ni but saa pia mazee yenyewe kuna hiyo the impunity behind it, like unajua saa yenye haya mat ilibaiwaje?
100%, yeah.
Juu unajua hizo ndio swali wase wanauliza,
Wako like ingekuwa msee wa
Wasa ufanya
wako like angeweza kubuy mat
kawaida, wacha tuone household yake nini nini, hivyo ndo Kenya pia wasee.
Ni the same way mtu anaweza kuuliza Kibz, hii watch ulinunuaje?
Ama kama mse atasema
Haisi wananionanga niko kazi kila asubuhi surely.
Ni vile tu sasa wewe kazi yako iko online.
kama mse atasema ama mse aseme budake alimbuyia, utauliza, oh, so na taxes ama like iko na a lot of stuff behind it.
Hata aya tuseme hata Austin sengine inasema yes, like I mean the country is not in the best place. Like obviously there's so many things that needs to be fixed. Like government has a lot of faults to it. I agreed.
Yeah.
But also, you can't just relate anything that happens with the slightest of relations to the person in government. Because, and this is why, this is my thinking. Tukianza ku investigate kila kitu about everyone, the next thing itakuwa tunauliza Byron, ai Byron, sisi kama podcast hatujai kupatia 50,000, mbona unavaa watch ya 50,000? Una get?
Hapana, bro. That's
Kuna vitu kama, and let me tell you, it's just levels of life that sometimes things have happened to be in certain ways.
kama mse ako related to a public official, uko open kwa scrutiny.
But sometimes do you feel like that scrutiny is a bit too harsh?
Well, in this especially sahi mood ya sahi, mood hiyo mood ya sahi.
No, not in this country, bro. Not in this, not, no, not in this country.
But
All in all, my contribution to the matatu society is I inconvenience matatu drivers whenever I can.
Wait, so swali ni nyi mnaona,
Siwapeangi line na wafungianga, naendesha polepole nikiwa mbele yao wakianza kuhoot.
so mnaona kanganya culture inafaa kubaki ama tukuwe na organized
Ah, ibaki,
Acha ibaki, bro.
transport?
ibaki ni deadly.
Zee.
Nyi hamtaki ile BRT, ile car transport yenye iko TZ ama
Unajua
Two things can coexist.
no.
aziezi hizi mat mazee zina move na,
No. Hata mamangu alikuwa ananipigia akiniambia, kuna day alinipigia kozia na wakapo tao. So hiyo day mood ikilaunchiwa, alikuwa ananiambia, "Mimi nilifikiri hata ni maandamano. Hebu ongeeni na huyo jamaa wenu akimwambia hizi matatu they are so rowdy wanatu." So unaona like kuna perspective ya wase wengi. Masangu yeye anaona hao wase wazee wanavuruga wase mbaya.
But anyway, life, kuna hiyo, there's a lot of POVs, yeah.
Hii side ingine ya Mayangi, hiyo damu ni moto buda. Hiyo ndo kenye unataka, hiyo thrill. Juu hizo ndai pia nazo ukiwa ndani. Na major shout to going out to manganya zote zenye mimi najua kali. First of all, of course, Mood tumeongelea, Opposite tumeongelea. Kuna inaitwa John Wick, Baba Yaga.
but yenyewe nganya always imekuwa political.
hatari.
Unajua mi nilikuwa Buru mat za kwanza zikikaa.
Zilikuwa za Sonko.
Na zilikuwa za Sonko. Hivyo ndo alikuwa MP after ule msee pass hiyo by election.
Yeah. Ilikuwa ukiona picha ya Osama hapo kwa donda unajua ni ya Sonko.
Like yani Sonko alikaa bro akapimport mamat zote Buru, akaanzisha hizo za 58, akakuwa popular.
58.
I mean, so
Yeah, big, big shout out here to Detroit.
Brown sugar.
Na mtuambie pia kwa comments, nyinyi mna feel aje about history yote ya Mood na Manganya na the Nganya culture too at large.
Me personally, I don't believe in ostracizing and the whole politicization of certain things. Let life be life, man. Sengine.
Wezi let life ikuwe life.
Let life be life, bro.
Unajua hii kitu inakuwaga so society kuna mwenye anakulwa na kuna mwenye anakula wengine na kuna mwenye ajui mali yako.
hapa kwa mat labda unaweza sema aje. Unajua mi na wish tu hiyo
But that's not just at the Kenyan society. It's just life in general. It happens everywhere.
Yeah.
na wish tu hiyo mat ingekuwa ina follow to the rules. Juu tayari mazee mnajua mko under so much scrutiny. Like drive tu vizuri mazee, usilete the owner more stress than
Kwa kumbuka Manifest pia ilininiwa. Yeah. Kuna msee niliona hata hiyo vida sijui kama Bigi utaipata. Watu wameniambia nasemanga vida itawekwa na yeye ni Bigi.
Autumangi, autumangi.
Hey, leo sawa.
Tutaweka screenshots kwa group kwa
Hii hapa ni ule msee mwenye mat ilikuwa Rongai. Mat ilikuwa inataka kuoverlap hii side. Alafu alikuwa ana come opposite. Opposite. Sijui kama umeona hiyo. But alikuwa ana come hii side ingine kama gari zinaenda hivyo. So mat side ile inataka kuoverlap, wanamhutia asonge kando juu kuna space kando yake anyway, wapite. Jamaa alizua. Unajua au mse alizua na akakaa hapo akirecord hadi magari zikasonga like some minutes, hadi magari zikasonga kaingia. Wase wakaanza kumtusi nini. Juu hadi wase wanakuja wanamuomba please, amekataa, amezua. So like pia kwa barabara kuna wase yeah, kuna of course yako on the left side of the road na hao wase wengine walikuwa wanakuja hii side ingine, so walikuwa wanatry tu overlap.
but yeye ndo alikuwa in the right. Yeah. Na ana follow traffic rules. Huyo msee hakuwa anakata kusonga.
Huyo msee, mat ina overlap.
Yeah, unaona mazee, yani Kenya unakuanga unajaribu kufanya the right thing hadi wasee wanakujamia. Kwambia wewe usifanye vitu mbaya kama sisi.
Na hiyo ni Kenya tu for you.
Vile unaweza kuwa kwa traffic light iko red alafu mate na kuhutia. Ana wish.
Niende wapi? Na tuko in the last 10 minutes pia, so kitu yote unaweza
Bro, ma3 kama kuna day hapa Lang'ata Link Road. So unajua ukifika hapo Prestige kuna 3 lanes.
Yeah.
So turning right, you're going to Ngong Road. Going straight, you're going towards Yaya. Turning left, you're going Prestige Ngong Road, going into Junction side.
Kilimani, yeah.
Ma3 iko lane ya tatu hii yenye ya kuenda Ngong Road kwenda Junction.
Inataka kwenda huko. Inataka kwenda huko.
Anapita huko, light ikiturn green, kumbe anaenda hii side ya City Mortuary. How do you leave this side of the inataka tena inakuja hivi. Sasa matatu kama hizo ndo nimwambia my contribution to society ni kuwa block. Anafika hapa kando alafu mimi pia nasimama.
Hadi kwa red.
Beep.
Pi, pi, tunasimama sisi wote. Naambia, wewe unaenda wapi?
Eh,
Kama wanakasirika, alafu unajua hawezi kasirika juu wenyewe kweli.
Watu
Walikuwa on the
Yeye ndo ako on
kwa
wrong.
the wrong.
makosa.
Aki, but matatus drive so badly. Eh, fuck mzangu.
Akikurushia mkono pia unamrushia mkono, ambia nini, fuck you.
Pia ni nini? Alafu tena unajua kitu iko ni mkaa kuna barabara mbaya hii Nairobi, like junction mbaya. Some of the junctions zenye ni mbaya ni hiyo hiyo hapo hivyo ya hiyo yenye anasema hiyo ya Link Road.
The link road.
Hiyo junction ni the worst.
Yeah.
Kaa kuna karao hapo mnaweza ishi hapo. Hiyo barabara ya Link Road.
Yo, the thing is, your link road ina work perfectly na street lights mazi.
Hiyo junction ni the worst.
Sijui mbona hizo traffic lights so sijui mbona makarau kamkufuck up hiyo shit.
Zi makarao bro, na sijui nani alikame up na ile idea ya ati wasee wampata D ndio wanafaa kuwa makarao.
Yeah, it's true.
Yo, kuna channel fulani YouTube inaitwa, mkipata time we watch, madem wenyewe wataenjoy kwanza, inaitwa Justice Criminal Psychology, but inaitwa JCS, sijui mbona. Iko na inaonyeshanga saa like hizo ma interrogation tapes za hizi murders famous uliona US, bro.
Yeah.
Now US kuna madetective, bro, yani mse anakulaya trap, like anaanza story na yeye vizuri nini hadi anafanya wewe confess. Nikafikiria situation kama Kenya, bro, kuna mtu confess genuinely ama anapigwa hadi aseme kitu anafaa
Na kwetu tunajua vile ukua ni kucharazwa hadi useme. Literally ilianza kutoka kwa watoto primary, unapigwagwa. Wewe unakumbuka high school vile kwa tunakanyagwa ndio useme tu ni nani alivunja mlango ama nani aliiba. Like it's always been. Na sasa ukitoka nje wewe sasa ni mali ya serikali, inakuwa mbaya.
Bro, mi nakumbuka nishai kwa situation yenyewe kuna beshte yangu alipigwa. Ukweli kitu anaulizwa hajui. Inabidi aekele msee.
Inabidi useme tu someone, just say something.
Lazima tu useme.
Ndio wale wa Jumoda anamwambia, "I know, but I want you to confirm. Just tell. You know, the more you waste my time, the more I'll..."
Yeah.
Bro, umoda anampiga. Of course moda ajui. Boys alisema it was Owen.
Unasemanga tu.
Owen anakujia ameingia kwa shida. Uboys alimwambia, wala ukweli mimi na nilipigwa when I school like kingi. They needed a name out of me.
Na ikabidi kwe wewe.
I just had to say you, brother.
Kenya, mbona hata Kenya uambiwagwi like kuna venye US mazona kuja ona umeshikwa juu ya hii, you have the right to. Kenya, bro, like ujuangi ka unakidnapiwa, unaabductiwa, umefanya makosa.
Yeah. So as we close, kuna confessions zilitumwa, nasoma tu mbili ama tatu. The first confession ilikuwa tulipost on Instagram, wase wakatuma na ni anonymous, sijui ni nani. Mmoja amesema, "I've had the longest crush on Nyamita. Tell the girlfriend to say one time." Haya, kuna msee mwingine usicheke
No, I'm not laughing.
Ambia Nyamita anataka broad base.
hivyo.
Ah, sijacheka.
Wafanye handshake.
Kuna mwingine ameweka namba yake hapa, anaitwa Jeff, and I think ataka tumpigia tuambie confession yake, atudanganye. Mwingine confession, "Okay, you all got me, I love wamamas. Hizo paka mzee zinapenda maziwa we." Oh.
Maziwa gani?
Ndio nimesikia ati wamadhe wazee leo kuna madhego ofisi alikuwa ananiambia ati mapaka wazee wanaitwa Thundercats. Which freaking nigga came up with the name Thundercats?
Thundercats. Ati paka mzee zinapenda maziwa.
But then nilisikia ati madem older huko ati na sex drive ingine crazy.
Mi siwezi kuwa najua hiyo.
Una experience kama?
No.
Wewe una?
No, but mi kitambo when I was still in the streets nilikuwa na wamama kadhaa.
Wewe si uko, oh, wewe una.
It's a confession, of course.
Thundercats.
Ulikuwa na matanda katsa.
Thundercats kadhaa. Na the thing is, au unajua shida inakuanga wanakupigianga ukuje sahi.
Ati
Unajua kuna ile kupanga, unajua ni
apparently Thundercats ati nimeambiwa ni 45 and above. 40 to 45 bado ni cougar.
Oh. Okay.
So Thundercats ni wale wanakuchunga, wanakupeanga do nini nini, lakini akikupigia hataki kujua ka uko na mapero, hataki kujua ka uko job, hataki kujua ka uko coast sai.
Ni jagwa. Sahi, hiyo ndo shida.
Na MILF ni gani?
Amilf ni wamadhe wasoko na watoi nini nini nini.
25 and over.
Na wako na watoi.
I think so. So ingine, hii hapa ni Msho Kibz asijaribu kujiita Black D na Paps ako wapi?
Soma moja ingine tufunge, bro.
Walikuwa wanauliza uko wapi?
I was in Lamu, guys. I'll tell you guys a story about Lamu next week.
Yo, Lamu Nights ni album ya nani?
Album ya Octopizzo.
Yo, kuna msanii diss.
Kuna mtu kwa comments alisema Kibz usiwahi recommend album tena. Ati ameenda kasikiza Lamu Nights na kumbamba. Unajua iko kubamba. Kwanza ngoma za alikuwa anasema zilimbamba, si zenye mimi zina. Kama enda usikize pia Vacation ni kali.
Nyamita, I wish unge comment. Ilikuwa na so much disgust.
Morning ni kali pia.
Alikuwa like, what the fuck?
Kibs, you're a waste of my damn time.
No, hapana, mimi nitakuwa na shida nimwambie. Alafu lastly ni Kibz opinion now that Tems will be coming in Kenya. I think hiyo tumeshaongelea kwa kina na kisa na maana.
Eh, najifunze kizungu. What the hell is coming in Kenya?
I hope wasanii wa fulani wapate chance ya kucollab naye. Of course, Bien, we are no Njerae.
Bien, of course.
Oh my God.
Bien anaweza mpata hata UK.
Jerayo akapiga muziki na Tems.
Ladies and gentlemen, this has been an amazing episode.
Inaweza kuwa mbaya.
Thank you so much for always tuning in. Please remember to like, comment, subscribe. If you're listening on audio, subscribe to us, follow us. Remember to follow us on our socials. Instagram is at The Sandwich Podcast, Twitter at The Sandwich Pod 1. Our YouTube and TikTok, as always, is Sandwich Podcast KE. We love you. God loves you. May you have an amazing week, day, whatever. Yeah. Kwaherini.
Pia big shout out to jamaa anaitwa Osto Ranking, ndo ule dere wa Nganya.
Hatari man.
Hatari man, huyo ndo deadly sana yote. Big shout out to you, man.
Riches flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.